Sasa haya basi, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Okay. Vuvuzela hapa, amini wageni Casfeta, alafu baada ya hapo kwaya wenyeji wote mtaniona, yaani kwaya ambazo zote mko mahali hapa mtaniona. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kama nimekubariki, hebu punga mkono mmoja namna hii, wa pili namna hii, alafu unaweza ukapiga makofi kwa Bwana Yesu. Hebu piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hey, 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 hey. Okay, Casfeta Tayomi, nawakaribisha hapa kwa nyimbo mbili. Casfeta Tayomi, popote wanapokuwepo, hawa ni kwaya kutoka Mbeya.
Shalom Choir tufike mara moja.
Hayupo mwingine kama wewe Bwana. Umetukuka duniani na tena mbinguni. Wanadamu wote wakupe sifa wewe Bwana, maana hayuko mwingine kama wewe tena. Ndio maana Shalom tunakusifu. Yahweh, Yahweh Baba yetu, tunakupa sifa watoto wa Shalom, tunakuinua wewe ni Mungu wetu, Mwokozi. Kama si wewe Baba tungekuwa wapi? Kama si wewe Masia tungefanya nini? Ufalme wako Baba utukuzwe, uinuliwe tu mbinguni, upewe sifa tu mbinguni. Ni wewe Baba, ni wewe.
Jesus, you are worthy. Father, you are precious. When I find myself in trouble, your love endures forever. Jesus, you are holy. Father, you are precious. When I find myself in trouble, your love endures forever. Jesus, you are worthy. Father, you are precious.
Myself in trouble. Your love endures forever. Jesus, you are worthy. Father, you are precious.
Twende wote. Kama Yesu ni mzuri kwako, twende. Twende. Aya. Rehema zake za milele kila siku. Twende, twende. Unaruhusiwa kushangilia kwa Bwana Yesu. Twende. Haleluya! Kama Yesu ni mzuri kwako pia, hebu
Sijasikia apigwe asipigwe. Lazima shetani akutane nacho ndani ya siku hizi 7. Lazima shetani akutane nacho mahali popote pale alipo, lazima apigwe. Sema apigwe, apigwe asipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajiuliza kwamba hawa ni akina nani? Kwa ufupi, jeshi lililofika mahali hapa katika kijiji cha Kanondo ni jeshi kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia mkoani Mbeya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wote mnaonisikia ndani ya mji huu, tupende kuwaalika mahali hapa, tupende kuwakaribisha mahali hapa. Uwe ni mgonjwa, unaumwa kansa, unaumwa ugonjwa wa aina yoyote ile, karibia mahali hapa, upo uponyaji ndani ya wiki hii. Yesu Kristo anakwenda kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno hayo mafupi, pasipo kupoteza wakati kabisa, nimkaribishe kiongozi kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana baba kwa ajili ya utambulisho, alafu mambo mengine yataendelea. Karibu sana. Wakati anafika mahali hapa, unaweza ukapiga makofi mengi, ukaongeza tena na tena na tena. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanondo! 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 Kuna watu hawasemi bwana. Kuna watu hawasemi. Jamani, mbona mna wivu hivyo? Kanondo lazima iende kwa Yesu. Nataka ibakie kwa nani? Shetani kashakaa na watu muda mrefu sana. Hii ni zamu ya watu kuona raha iliyopo ndani ya Mungu. Nikisema Kanondo, tikia kwa Yesu. Kanondo! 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 Shetani! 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 Wachawi! Majini! Mapepo! Waharibu! Wachawi wote! Amen. Bwana apewe sifa. Sasa sina maneno mengi sana. Mbele zako ni mwenyekiti wa Injili Casfeta Tayomi-MUST, na nipo hapa kwa ajili ya utambulisho. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa.
Kanondo kwa Yesu, Kanondo kwa Yesu, Kanondo kwa Yesu, Kanondo kwa Yesu, Kanondo kwa Yesu. Eya. Bwana
Yesu, tunakuinulia sifa na utukufu. Wewe ni Mungu uliyetupa neema hii, na wewe ni Mungu uliyekusudia jambo jema juu ya mji huu. Natamka katika jina la Yesu, kwa umbali ambao sauti hii inasikika, e Bwana, kwa ajili ya mpaka mafuta wako anayesimama katika siku ya kwanza. E Kanondo, umekusudiwa wokovu. E Kanondo, umekusudiwa ukombozi. E Kanondo, umekusudiwa uponyaji. E Kanondo, umekusudiwa kuwekwa huru. E Kanondo, umekusudiwa kuja kwa Yesu. Katika jina la Yesu, natisha katika anga. Katika jina la Yesu, natisha katika ardhi. Katika jina la Yesu, natisha kwenye hali ya hewa. Katika jina la Yesu, natisha viumbe vinavyosikia, e Bwana, hata vitambavyo juu ya nchi, kwa ajili ya injili ya amani, e Bwana, lazima viitike, lazima vitii kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Rapakasaita eriamakapasia yamakapasiata endriamakasi ragados ikata ramandesiataya ekatuya masaita yamakapasaida yamakapasaida yamasataya. E Bwana, jioni ya leo, e Bwana, jioni ya leo, wakati Mungu unasogea mbele, e Bwana, jioni ya leo, na iwekwe alama katika mwanzo huu, kama tulivyoudhabihu mkutano huu. Bwana Roho Mtakatifu, chukua nafasi yote, uliye mwaminifu na wa kweli, kusudio lako na litimie, mapenzi yako na yatimizwe katika jina la Yesu. Chapia Bwana Yesu.
Na bahati nzuri mimi ni mwenyeji hapa Sumbawanga. Nimemaliza hapo shule ya sekondari Katuma, nafikiri mnaifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kanisa la FPCT.
Amen.
Katusa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa neema ya Bwana nipo katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya, nikichukua shahada ya biashara katika usimamizi wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo, watumishi wa Bwana, watu wa Kanondo, Bwana amewaletea wokovu nyumbani kwenu. Yamkini mmeweza kusikia injili katika redio na sehemu mbalimbali, lakini siku ya leo Bwana amekuja mapema sana Kanondo kuja kukuchukua, kuhakikisha kwamba una nafasi ya kuingia rahani mwake siku ile atakapokuja. Hivi ni kwamba mateso yako ambayo unapitia, Bwana wa majeshi aende kuyamaliza siku ya leo pale utakapokubali kuweza kufungua moyo wako aweze kuingia kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana wangu msogee hapo. Makamanda wa Yesu, naomba msogee hapo. Naomba msogee hapa mbele. Nikisema siku saba mnasema za moto, mnashangilia. Siku saba. Siku saba. Siku saba. Kanondo. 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 Shetani. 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 Yesu. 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 Amen. Mungu awabariki sana. Basi pasipo kupoteza muda, kwa sababu watumishi wa Bwana ameshakusha kuomba kwa ajili ya neno, naomba tuende kwenye neno moja kwa moja. Neno kwa siku ya leo ambalo Bwana wa majeshi amehitaji mtu wa Kanondo uweze kusikia, iwe kama ushahidi na kumbukumbu katika siku ile, katika kitabu cha enzi, isije kuonekana hata dakika moja ya kwamba wewe mtu wa Kanondo hukusikia injili. Maana siku ile Yesu Kristo atakaporudi, hautasema kwamba mimi sikusikia injili, hautasema kwamba mimi sikuwa na nafasi ya kuweza kwenda kusikia, kwa sababu tunahubiri kwa vipaza sauti. Hata huko huko uliko nyumbani kwako injili inakufikia. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ni wokovu juu ya mwanadamu. Kwa nini wokovu juu ya mwanadamu? Kwanza tuone maana, nini maana ya wokovu? Unaweza kufikiria kwamba uko huru, lakini kumbe uko katika vifungo vya giza. Inawezekana unateseka na vifungo vya uzinzi, unateseka na vifungo vya magonjwa, lakini hakuna kukusaidia. Lakini jioni ya leo nakuletea habari njema ya kwamba yupo Yesu Kristo anayeweza kuweka huru kutoka katika vifungo vya dhambi, katika vifungo vya magonjwa, nawe ukawa huru, ukamtumikia Yesu, na siku ya mwisho ukapata nafasi ya kumwona. Mpigie Yesu Kristo makofi. Kwa nini wokovu? Pale mwanzo tulikuwa tumepotea katika Utumwa wa dhambi katika anguko la kwanza katika bustani ya Eden, baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kuweza kuasi maagizo ya Mungu na kula mti na kula matunda ya mti wa uzima na mabaya, wa mema na mabaya, ndipo laana ikaweza kuingia katika dunia na ndipo mateso yakaruhusiwa, kwa sababu mwanadamu alifukuzwa machoni pa uso wa Mungu. Na ndio maana ukisoma maandiko kitabu cha Mwanzo anasema kwamba Mungu akamfukuza Adamu katika bustani ya Eden na akaweka makerubi wakaweza kuzingira ile bustani ya Eden, kusudi kwamba mwanadamu huyu Adam na Eva wasije wakaufikia ule mti wa uzima wakala matunda yake hata wakapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akasema hapana, mimi ni Mungu mwenye upendo. Maana moja kati ya sifa ya Mungu, Mungu ni Mungu mwenye upendo, Mungu ni Mungu mwenye rehema, Mungu ni wa haki. Akasema hapana. Mungu akatafuta mpango mwingine wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi, katika utumwa wa magonjwa, katika kufungwa na kuonewa na nguvu za giza. Akasema hapana, mimi siwezi kuruhusu namna hii. Mimi ni Mungu mwenye upendo. Watu hawa nimewaumba, nimewafinyanga kwa mikono yangu, lazima nitafute mpango kwenda kuwakomboa. Ndipo huyu Mungu aliye hai akamwagiza mwanaume Yesu Kristo ili kusudi kwamba aje kufa, ili wanadamu wote tupate kupatanishwa kwa upendo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mmoja alileta wokovu ambaye ndio namsema habari zake jioni ya leo ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wameinuka watu wenye sifa na majina makubwa duniani, wameibuka kina George W. Bush, wameibuka kina Barack Obama, lakini hajawahi tokea kama mwanaume Yesu Kristo. Yeye usimkubali, maana George Bush anakuwa na jina kubwa, lakini hawezi kusamehe dhambi. Alikuwa na jina kubwa, lakini hakuweza kusamehe magonjwa, hakuweza kuponya magonjwa, hakuweza kufungua watu katika vifungo vya giza. Lakini huyu mwanaume Yesu Kristo, huyu mwanaume Yesu anaweza kukufungua jioni ya leo kama utafungua moyo wako. Akiingia Yesu Kristo atakufanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni nafasi kwako mtu wa Kanondo. Yamkini unateseka na mambo mengi sana, yamkini roho za uzinzi zinakufuata. Ni kweli kwamba hutaki, lakini umefungwa. Ngoja nikuibie siri, mtu wa Mungu. Kushinda dhambi yoyote pasipo msaada wa Mungu haiwezekani. Hizo roho za magonjwa zinaweza kutesa. Yamkini umeugua kwa muda mrefu, unatazama katika familia yenu, familia nzima wote mnaumwa ugonjwa mmoja. Hakuna mwenye dhamana ya kuweza kukuponya, hakuna mwenye dhamana ya kuweza kusamehe dhambi zako isipokuwa huyu mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba msomaji wangu haraka nisomee kitabu cha Mathayo 1 sura 21. 1 sura 21 waraka.
Mathayo 1,
Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo ambavyo mpango wa kukomboa wanadamu Mungu aliweza kufanya. Akasema hapana, siwezi kuendelea kukaa huku mbinguni alafu mwanadamu niliyemuumba kwa mikono yangu yuko anateseka na dhambi, yuko anateseka na magonjwa. Akasema nitamwagiza mwanangu wa pekee Kristo Yesu aje aende akafe, ili damu yake itakapomwagika pale msalabani ifanyike kwa upatanisho kati ya dhambi za wanadamu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu hiki cha Mathayo 1 mstari wa 21. Huyu hapa alikuwa ni Yusufu, alikuwa akiambiwa na malaika mara baada ya kuona mke wake huyu mposa wake amepata mimba pasipo kuelewa, akadhamiria kuweza kumwacha kwa siri, lakini ndipo malaika usiku akamtokea akamwambia, hapana Yusufu, usikimbie wala usifanye hivyo, kwa sababu huyu mwanamke ujauzito ambao ameupata si kwamba amefanya uzinzi wala uasherati, bali ameupata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atakayezaliwa ataitwa Yesu Kristo, na ndiye atakayeokoa wanadamu pamoja na dhambi zao.
Amen.
Huo hapo ndio mwanzo wa wokovu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, mtu wa Kanondo, Yesu Kristo alikuwa na upendo wa kutisha, na ndio maana akakubali kutoka mbinguni kuacha enzi pamoja na mamlaka, akavaa mwili.
Ili aje apate mateso, aje asulubishwe, damu yake imwagike, ili mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi, mimi na wewe tufunguliwe kutoka katika magonjwa, mimi na wewe tufunguliwe katika utumwa wa ibilisi shetani. Wote tulikuwa watumwa huko nyuma, tulikuwa tukimtumikia shetani kwa namna nyingi, lakini Yesu Kristo wa Nazareti alipokuja akatubadilisha mpaka unapotuona leo hii sisi tunasoma, tunapiga kitabu na Yesu tunaye, tunamtumikia na tunamwabudu huku tunaendelea mbele pasipo kuchanganya mambo ya dunia na Yesu Kristo. Je, unawezaje kushinda dunia? Hiyo hali ya magonjwa ulionayo, nani ana mamlaka kuweza kuitoa? Ni mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye aliacha enzi na mamlaka mbinguni akashuka duniani ili kuja kukomboa mimi na wewe. Ikiwa kama utamkubali kumpokea Yesu Kristo jioni ya leo, atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hayo magonjwa yanayokusumbua itakuwa ni mwisho. Hayo mateso ulionayo, yamkini una changamoto kwenye ndoa yako, lakini shida sio mambo mengi, shida ni wokovu, mtumishi wa Mungu. Kama utakubali kumpokea Yesu Kristo, Bwana atafanya kila kitu kitakuwa kipya. Maana kama mtu kipokea Yesu, maandiko anasema tazama kila kitu kimekuwa kipya, ya kale yote yamekwisha kupita na utakuwa mpya. Bwana atakubadilisha historia ya maisha yako, ataibadilisha kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi ambaye hashindwi na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya wokovu usitazame mtu, kwa habari ya wokovu usitazame ndugu yako, wala usitazame mke wako wala mume wako, kwa sababu ile siku ya mwisho Yesu atakaporudi, kila mmoja atasimama kwa zamu yake mbele ya kiti cha hukumu. Kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Hayo mateso unayobeba katika ndoa yako, huo ugonjwa ambao unakusumbua wewe, mume wako hawezi kubeba maumivu ya ugonjwa wako, wala mke wako, wala watoto wako, wala baba yako hawezi kubeba mateso unayopitia, wala mtu yeyote hawezi kubeba hatia ya dhambi, bali ni mwanaume mmoja tu, ni mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekufa pale msalabani, akaangikwa damu yake ikamwagika, ikafanyika upatanisho kwa dhambi zetu, kwa mateso yetu, kwa shida zetu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipende kukutoa hofu, mtu wa Mungu. Kama unamwogopa mama yako, unamwogopa ndugu yako, siku ya mwisho utasimama peke katika kiti cha hukumu. Mateso unayopitia ni wewe. Ngoja nikupe mfano mdogo katika Biblia. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Sara katika kitabu cha Mwanzo. Sara alikosa mtoto kwa muda mrefu sana. Lakini Sara baada ya kuona kwamba mtoto hana, lakini mali ni nyingi nyumbani, akasema nitatafuta solution, nitatafuta utatuzi wa changamoto yangu. Akasema kumbe njia ni moja tu, nimruhusu mume wangu Ibrahim ili aweze kulala na mjakazi wangu Hajiri, ili kusudi kwamba atakapolala kupitia yeye nijipatie uzao. Kinachosikitisha, ngoja nikwambie, Sara alifikiri kwamba baada ya kupata mtoto kwa Hajiri, alifikiri yamkini mateso yake ya kukosa mtoto yataisha. Hajiri akazaa na Ibrahim, mtoto akaitwa Ismail. Ismail alipozaliwa, lakini kwa sababu ya mambo ya nyumba ndogo na nyumba kubwa, wakaanza kufanyana vituko. Na kwa sababu huyu mdogo ndo alikuwa na mtoto, akamfanyia sana vituko huyu hapa mkubwa. Kwa hiyo maumivu hayakuisha kama alivyofikiri, bali maumivu yaliongezeka maradufu. Mwanzo alifanya kifikiri kwamba anatatua tatizo, lakini kumbe alikuwa akiongeza tatizo. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Kanondo, yamkini unawaza kwamba baba yangu nikiokoka atanichapa, baba yangu nikiokoka atanizuia, au mume wangu atanipiga. Nataka nikwambie kitu kimoja, badala ya kusolve tatizo, tatizo lako utazidi kuongezeka siku ya siku, kwa sababu mwisho wa siku unayeteseka ni wewe. Huyo mume wako unayemwogopa hawezi kubeba hatia ya dhambi yako. Huyo mume wako unayemwogopa hawezi kubeba mateso unayopitia. Huyo baba yako mzazi unayemwogopa, au mama yako, au mkuu wa ukoo hawezi kubeba. Huyo kiongozi wako wa dini unayemwogopa hawezi kubeba hatia ya dhambi yako, hawezi kubeba mateso yako. Mwisho wa siku atakufa na wewe utakufa, alafu utaenda motoni pamoja na kwamba ulimwogopa. Solution ni moja tu, mtu wa Kanondo. Solution ni moja tu, ni kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni Yesu Kristo peke yake, Yesu Kristo peke yake ambaye kama ukimkubali anaweza kubeba udhaifu wako. Kama ukimkubali atabeba magonjwa yako. Kama ukimkubali atabeba laana yako, kama vile ambavyo sisi tulimkubali akabeba kila kitu. Waweza fikiri kwamba tulifikaje hapa?
Amen.
Hata mimi pia niliokoka. Sikuzaliwa katika familia ya wokovu. Nilikuwa hata mimi na dini yangu. Nilikuwa nikienda kusali, hata nilikuwa sijui naenda kufanya nini kanisani. Lakini ninachokumbuka ni kitu kimoja, kwamba sikukuu nikinunua nguo mpya za sikukuu, nilikuwa nataka kwenda kuona kanisani nani amevaa nguo kali zaidi yangu. Hicho kitu ndio nilifanya nini kanisani. Nilikuwa sijui kwa nini naenda kanisani. Nilikuwa nipo tu. Siku niliposikia watu wanaokoka nilikuwa nashangaa na wadhihaki, naona kwamba watu ni watu wa ajabu. Lakini kumbe sikujua kwamba huko ndani ya Yesu kuna mambo mengi sana mazuri. Mpaka sasa nahisi kama nilichelewa mwana wale. Najisikia raha kuwa ndani ya Yesu Kristo kwa sababu amenibadilisha. Jinsi nilivyo sasa sivyo nilivyokuwa siku zile. Mimi ni mtu mpya, mimi ni mtu mpya, mimi ni mtu mpya kwa sababu ya upatanisho wa damu ya Yesu pale msalabani. Kama singelikuwa Bwana, kama singelikuwa Bwana naseme sasa, hata hapo hivi unavyoona leo ni chuo kikuu, nisingefika. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, Bwana amenilinda, ameniepusha na ajali. Mahali ambapo nilitakiwa kufa, Bwana akasema utakufa. Mahali ambapo nilitakiwa laana, Bwana Mwokozi akafuta laana, akafuta mikosi, akafuta balaa. Ninakwenda kwa ushindi, nakwenda kwa ushindi, wala sikushawishi kwa kile binadamu. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Kanondo, ukimkubali Yesu Kristo atakubadilisha kabisa, utakuwa kiumbe kipya, na Yesu Kristo atafanya makao na maisha yako, ataondoa kila kitu kibaya katika maisha yako, nawe wewe utakuwa mwanawe na atakuwa baba yako. Mimi baba yangu hajaokoka. Kama unafikiri na wewe kwamba sijui namna gani unamwogopa baba yako, baba yangu mimi aliniambia dini ni moja tu. Dini ni moja tu. Sitaki kuona mtoto yoyote anaenda kusali dini tofauti na kwangu.
Ni dini moja tu.
Lakini kwa sababu nisema hapana, mimi nimeona njia hii, naona itanifikisha na kwenda. Nimeona kwamba baada ya kuja huko kwa Yesu, nashangaa mambo yameanza kukaa sawa. Nashangaa wachawi walikuwa wakitikisa, nashangaa wakija wanaona kisa. Wakija wanaona kisa. Kuna watu wananichezea, wakija wanakuta hela, wanakuta hamna. Masomo yangu nashangaa yanaenda, nashangaa nikifanya mtihani, nashangaa na faulu. Wakati wengine wanahangaika, mimi nadunda tu. Nadunda tu. Nadunda tu. Nikasema hii njia siachi. Mzee sema unachosema, mimi wokovu siachi. Yesu ni wa kwangu, si wa kwako. Maamuzi ni ya kwangu, wala sio ya kwako. Siku ya mwisho mzee utasimama kwa zamu yako na mimi nitasimama kwa zamu yangu. Na ndio maana leo unaniona nimesimama mbele za Bwana. Si kwamba ilikuwa rahisi. Waliniseka rafiki zangu kwa sababu walikuwa wanaona kuokoka ni ushamba. Ati kuokoka ni ushamba. Watumishi wa Bwana, tunafanania ushamba kweli? Tunafanania ushamba. Sasa kama hujui, mtu wa Kanondo, nataka nikutie wivu kwa Yesu. Sasa sisi ndio watu wa mjini, kwa sababu kwa kupitia Yesu Kristo tunazijua siri za ufalme ambazo hata rais wa nchi hazijui, waziri mkuu hazijui, mkuu wa majeshi hazijui, lakini sisi wana wa Mungu ambao tumeaminiwa tunazijua siri za ufalme, tunajua nchi inaendaje. Wanapofanya mambo kwa mwili, sisi tunafanya kwa roho. Wanapofanya sheria mwilini, sisi tunaunda kwa roho. Wanapofanya mambo ya mwilini, sisi tunafanya kwa roho, kwa sababu tumekubaliwa kwa sababu ya msalaba. Kazi ya msalaba ilitufanya kuwa huru. Ukitaka uhuru wa kweli, njoo kwa Yesu. Ukitaka kusamehewa dhambi, njoo kwa Yesu. Ukitaka kutokusumbuliwa na wachawi, njoo kwa Yesu. Ukitaka mambo mazuri, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Yesu ni yote katika yote. Kwa sababu ya Yesu Kristo, kazi aliyofanya pale msalabani, tulikubali tukapatanishwa na Mungu aliye hai. Kwa sababu damu zile za mbuzi, damu za kondoo ambazo zilikuwa zikitolewa kama kafara, hazikutosha kusafisha hatia zetu, hazikutosha kufunika laana zetu, lakini damu ya huyu mwanaume Yesu Kristo zimetusafisha. Damu yake inanena mema juu ya maisha yetu. Shetani akienda mbele za Baba akisema huyu amekosea, Bwana anasema hapana, ni mwanangu. Wachawi wakija usiku kuroga, Bwana anasema huyu amomnatu no, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Hebu jisikie kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu, Mungu anakuwa baba yako, wala hakuna kitu kitakuzuia, hakuna mtu atakuzuia kwenda mbele, kwa sababu kama Bwana yuko upande wetu, basi ni nani aliye juu yetu? Wachawi wakija watapigwa, watesi wakija watapigwa, akija yeyote atapigwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi yuko upande wetu. Magonjwa akija, Bwana anasema hapana, huyu mwanangu sio kuteseka na magonjwa. Laana za familia zikitupata, Bwana anasema hapana.
Amen.
Bila Yesu Kristo
Amen.
unaweza ukajikuta unaishi katika nyumba ukawa mfanyakazi wa ndani badala ya kuwa bosi.
Ndio baba. Ndio baba.
Kwa sababu siku zote dhambi, shetani anapokutamanisha kutenda dhambi, anapokutamanisha kufanya uzinzi, anapokupeleka baa, najua kwamba hupendi, najua kwamba hupendi kulewa, lakini hiyo ni nguvu ya dhambi inakusumbua. Unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu Kristo. Je, kipi ni bora? Kusimama kuhubiri, kusimama na Yesu Kristo, au kuanguka na kuanguka katika mitaro kwa ajili ya pombe? Kipi ni bora?
Wajibu. Ndio hapo sasa. Ndio hapo.
Ni heri kusimamia wokovu.
Ndio.
Ni heri kumpokea Yesu Kristo jioni ya leo. Ni heri ukakubali hiyo dhambi na tamaa na kutesa. Pasipo Mungu hautaweza kushinda. Hiyo roho ya uzinzi na kufuata, pasipo Yesu Kristo hautaweza kushinda. Hiyo roho ya udini na kusumbua, wakikwambia okoka unasema hapana, mimi na dini yangu. Hata mimi nilikuwa na dini yangu, lakini nikasema hapana, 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 nimempata mwanaume, nimepata ukombozi, nimempata Yesu Kristo. Kwa sababu yake Yesu, hivi unavyoniona leo ni matokeo ya kazi ya msalaba. Nilipokubali nikatubu, nikaongoza sala ya toba, nikapokea Yesu. Acha bana wewe, acha, acha,
Acha kabisa.
Hakuna raha zaidi kuwa ndani ya Yesu Kristo. Dhambi ikikutumikisha, dhambi ikikutumikisha, utateseka duniani na jehanamu ya moto inakusubiri. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, Yesu Kristo aliyomwambia Petro, Petro alimwambia Bwana, tukija kwako tutapata nini? Akamwambia duniani mara 100, mbinguni mtapata uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo wa kukufanya ukafurahi, ukaenjoy duniani, lakini siku ya mwisho utapata thawabu ya uzima wa milele. Kumekuwa na vifo vingi sana vya vijana. Vijana wadogo, umri mdogo anakufa, miaka 17, 18 anakufa. Si mpango wa Mungu vifo vya kiholela, si mpango wa Mungu kabisa, kwa sababu Mungu ana makusudi na kila mwanadamu, ana makusudi na kila kiumbe. Wanapofika watu wanakataa kupokea Yesu Kristo, ndio vinakuja vifo vya ghafla, kwa sababu watu wanatembea katika laana, watu wanatembea katika mambo mabaya juu ya familia zao, pasipo kujua ya kwamba Yesu Kristo alikuja kushughulika na hivyo vitu. Wamekaa wanateseka, lakini kumbe wokovu upo. Wokovu ni bure. Wokovu ni bure kabisa. Wokovu ni bure. Ukienda hospitali utatoa pesa ya cheti ya kumwona daktari, utatoa pesa ya matibabu, lakini ukija kwa Yesu, kutubu ni bure, kuokoka ni bure, kubatizwa ni bure, kuja kanisani ni bure, kwenda mbinguni ni kulipia gharama utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini siku ya leo unaweza ukawa unahisi kama hapana, hujisikii kuokoka, lakini nataka nikwambie hata huko nyumbani ulikokaa, najua sauti inakufikia vizuri sana. Hii hapa ni jioni ya kwako. Bwana wa majeshi ametuagiza sisi kama wajumbe kuja kutangaza Injili, kutangaza wokovu wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai juu yako mtu wa Kanondo, ya kwamba unamhitaji Yesu. Tumemleta Yesu ili akuokoe. Unaweza ukajiona kwamba uko salama, lakini hauko salama. Usalama uko kwa Yesu peke yake.
Ndio.
Naomba msomaji wangu nisomee kitabu cha Luka sura 4. Kama si Yesu, kama si Yesu utaangamia. Kama si Yesu, mimi unavyoniona ningekuwa nishakufa au sazika. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo ndio maana sasa hivi unaniona nipo natembea. Ninadunda ndani ya Yesu. Tena nipo na sina shida, wala sina mashaka, wala sina mpango wala ratiba ya kufa leo, kesho wala kesho kutwa. Wakija wachawi wanakuja nafunikwa na damu ya Yesu. Wakisimama watesi wanakuta maneno yao yanadunda. Wakisimama nguvu za giza pamoja na kuzimu zinakuta hazina kazi katika maisha yangu. Wametaka wachawi mara nyingi kuweza kuniangamiza. Wachawi wengi walisimama wakafanya vita kuandamana waweze kuniua, lakini nikasema hapana, mlichelewa. Mlichelewa. Mngerudi kipindi kile labda mngenipata, lakini saa hizi ndani ya Yesu Bwana amelipa.
Bwana ananipa ulinzi. Hapana, hawezi kunipata, hawezi kunipata. Maisha yangu yako ndani ya Yesu Kristo. Maisha yetu ambayo tumeokoka yamelipiwa bima na Yesu, yamelipiwa bima na Yesu. Lakini kama hujampa Yesu maisha yako, maisha yako unatembea una mashaka ya kifo. Ndio maana ukitembea unawaza kufa tu, ukitembea una mashaka ya kufa, unasema mali zangu utamwachia nani? Familia yangu utamwachia nani? Unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu Kristo. Huo ugonjwa ambao umekutesa muda mrefu, yamkini kifungo cha muda mrefu katika maisha yako kinakutesa, kinakunyima amani, lakini jioni ya leo kama utamkubali Yesu Kristo, Bwana wa majeshi atakuponya na mateso, atakuponya na ugonjwa, atakuponya kila shida inayokusumbua ikiwa utamkubali. Mama yangu aliteseka na magonjwa mengi zaidi kwa muda mrefu sana. Alitembea kwa waganga wa kienyeji, akatembea kwa madaktari, alitembea alitumia dawa za kila namna. Akienda hospitali hii wanamwambia una ugonjwa huu, akienda huku wanamwambia una ugonjwa huu, akienda huku wanamwambia una ugonjwa huu. Siku moja akakata shauri akasema, mimi namtaka Yesu Kristo, pasipo kuhubiriwa na mtu, pasipo kuhubiriwa na mtu. Akakata shauri akasema, mimi namtaka Yesu Kristo.
Ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho amempeleka Dr. Atman Hospital, yani huko wanaita Kristo Mfalme, nafikiri mnaifahamu. Alipofika hospitali mama yangu akati anafanyia operation, kwanza baba yangu alikuwa na hofu sana. Yaani akisikia tu kitu, sisi nyumbani alikuwa anakuja waganga anabadilishwa tu. Anakuja huyu sijui mwenye mizimu ya Kongo, anakuja sijui mwenye mizimu ya wapi. Yaani usiku kukitokea tu hofu yoyote, tunaitwa wote. Kwa sababu babangu ana ndugu pia na watu wa mitaa fulani ya kizungu, nafikiri watu Sumbawanga mnafahamu vizuri sana. Dawa zinaenda kutafuta kizungu. Wanachanja wapi? Wanafanya nini? Wapi? Waganga si Luka si wapi? Wametembea kote wapi? Lakini siku hiyo alipokata shauri ya kumpokea Yesu Kristo, usiku mmoja mama yangu akaweka agano na Bwana akasema hivi, wakati anaingia fedha kwenye chumba cha operation akipasuliwa kwa sababu ana ugonjwa wa appendix, akasema hivi, Mungu, ikiwa siku ya leo utaniokoa na mauti, basi ndipo nitakutumikia siku zote za maisha yangu, na kamwe sitakuacha mpaka siku ya mwisho wa ukamilifu wangu nitakuwa pamoja na wewe. Ngoja nikwambie, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kukiri, Bwana alikuwa amekubali. Na kwa mama yangu alikuwa hajaokoka, lakini madokta waliomfanyia operation, alipomaliza operation wakamuuliza, mama, unasali wapi? Akasema kwani, akasema tumezoea tukiwachoma watu ile sindano ya kumlaza mtu kumsimisha, watu wao wanaongea siri zao za siri wanazozifanya. Wengine kama wanaweza kutukana, huwa wanatukana sana, tunacheka sana kama daktari. Anasema lakini wewe mwanamke, tangu mwanzo wa operation mpaka mwisho upo unaomba. Wakasema hatujawahi mwanamke huyo. Kwa sababu hiyo mama yangu aliokoka, alisimama na Bwana, alisimama na Yesu Kristo. Mpaka hivi ninavyokuambia, magonjwa hayo sasa ni historia. Hakuna cha appendix, hakuna vidonda vya tumbo, hakuna sijui nini, hakuna vitu vya nguvu za giza. Sijui ukiona kitandani kitu kina hema chini ya kitanda, au mambo hakuna, hakuna. Sasa ni kwenda mbele tu, ni kwenda mbele na Yesu. Kama utakubali kumpokea Yesu Kristo jioni leo, nakwambia mambo haya ili uone kwamba hizi si habari kwamba tunazitoa sehemu fulani. Nakwambia mambo ambayo tumeziona, nakwambia ushuhuda ambao nimeona, na kusimulia mambo ambayo nimeona mwenyewe. Ndio maana nafika sasa nakwambia hivi, mimi kama si Mungu aliye hai ningeshazikwa. Ningeshazikwa. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo wananiona tu. Wananiona tu. Mtu anakuja kuniloga usiku, asubuhi tunakutana naye, ananisalimia kwa mbali. Ananiona kwa mbali. Namwambia aisee, habari ya asubuhi mtumishi wa Bwana. Namchekea tu. Kwa sababu hata nikimchekea hanitishi. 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 Ili uwe na uhakika mtu wa Kanondo wa maisha yako unamhitaji Yesu Kristo. Lakini kama sivyo utakuwa mtumwa wa hofu ya giza, utakuwa mtumwa wa mauti, utakuwa unawaza kufa siku zote. Ukisikia tu bundi analia usiku, unakimbia kwa mganga kwenda kuchanja. Wewe acha hizo bana, acha hizo, acha hizo. Wajanja tupo kwa Yesu, wajanja tupo kwa Yesu. Tukisikia kutisika tunasema reka la sekele bosa. Hakuna nguvu ya giza, hakuna utawala wa kichawi, hakuna nguvu ya mauti ya kututisha. Sitisiki, Wala sipimiki. I'm unstoppable. Wala mtu hawezi kunisimamisha, wala kuna nguvu ya kutikisa, kwa sababu tumekubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka nikusihi mtu wa Kanondo, nataka nikamkomboe mwanadamu, nataka nikamkomboe mwanadamu. Jioni ya leo, naomba fumbe macho, naomba fumbe macho, naomba fumbe macho. Maisha yako unajua wewe, hayo mateso unayopitia ni wewe peke yako ndio unajua, ni wewe peke yako unajua, ni wewe peke yako. Alifikiri Sara yamkini haili atakavyozaa na Ibrahim, alifikiri kwamba ile itakuwa ni solution ya matatizo yake, lakini bado jambo lile la kumtesa na kumsumbua. Alifikiri kwamba labda ngoja nifanye hivi, nimruhusu mume wangu tu atoke nje ya ndoa ili nitapata amani, lakini hakupata amani. Amani ipo kwa Yesu Kristo. Amani ipo kwa Yesu Kristo. Amani ipo kwa Yesu Kristo. Naomba fumba macho. Naomba tu praise mpite mbele. Naomba praise mpite mbele.
Rema bure na neema sama
Chukua nafasi kuanza kutafakari jinsi ambavyo ulivyo. Yamkini bado umeokoka lakini pia umerudi nyuma. Wewe ambaye hujaokoka, nafasi yako ni hapa kuokoka. Kama yuko mtu mmoja kati yetu tuko katika hali ya kufumba macho, hajampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni nafasi yako kusogea mbele. Kama hujampokea Yesu Kristo, nafasi yako hii hapa sasa kuweza kusogea mbele. Upokee Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu injili imeweza kuweza kuhubiriwa na nafasi yako kusogea mbele.
sama
Wala usimuone aibu rafiki yako ukasema kwamba rafiki yangu ataniona kwamba mimi ni mshamba. Hakuna atakayekuona mshamba kwa kupokea Yesu Kristo.
nifungu
Kama hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, pita mbele.
Kalvari, oh rehema, rehema,
Asante dada kwa ujasiri wako. Kama yuko mwingine hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naomba upite mbele. Hii ni nafasi ambayo itajirudia tena, kwa sababu wokovu, mwanadamu umepewa kuokoka ni mara moja tu ukiwa duniani. Kama bado hujaokoka, naomba pita mbele. Usitazame familia yako, usitazame ndugu zako, usimtazame yule mume wako, hata kusaidia siku ya mwisho. Naomba pita mbele. Lakini yamkini uko mwingine ambaye hauna uhakika na wokovu wako. Kama hauna uhakika na wokovu wako, naomba pia upite mbele. Hii nafasi ya kutengeneza ili shetani na Bwana katika maisha yako. Utengeneze maisha yako, naomba upite mbele. Anayejua nafsi yako ni wewe mwenyewe. Zaidi ya maisha yako unayoishi zingine ni wewe mwenyewe. Yamkini unaishi lakini maisha yako hayatimilika mbele za Bwana. Naomba upite mbele utengeneze na maisha yako na Bwana. Karibu mchungaji, naomba kuomba.
Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba uniokoe, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa bahati mbaya na kwa makusudi. Futa jina langu Yesu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa, ee Yesu, fanya makao ndani mwangu.
Jina la Kristo.
Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu,
Baba, katika jina la Kristo aliye hai wa Nazareti, kila mamlaka na kila nguvu na kila roho zilizokuwa zimefanya makao ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, isafishane na kunena mema, ikanena mema ndani yake sasa, ikanena mema ndani yake sasa, maisha yake yote, e Bwana, nakabidhi mikono mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ya msalaba,
Mamlaka zilizokuwa zinaishi ndani yake, nguvu za giza, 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 mapepo, roho za kishirikina, nguvu za giza, waka moto, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navuta uchawi, navuta nguvu za giza, roho za kichawi, roho za kishirikina, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake huyu mjasiri ambaye ameamua kuchukua uamuzi wa busara jioni ya leo kuweza kupokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Basi nipende kutoa wito kwa wewe ambaye una shida na matatizo mbalimbali, yamkini kwa magonjwa na kuteswa kwa muda mrefu, ni nafasi yako. Njoo sogea hapa mbele kwa imani. Kama kuna ugonjwa unakusumbua, kuna tatizo linakusumbua, ni nafasi yako kuweza kusogea na watumishi wa Bwana wataomba kwa ajili yako. Kama kuna changamoto yote inakutesa, nafasi yako kusogea mbele. Bwana atakwenda kukutana na shida yako jioni ya leo kama utasogea mbele. Karibu. Changamoto yote inakusumbua, usikubali kuondoka na changamoto yako pasipo kufanyiwa maombi. Asante kwa kuwa hajapata mtu mwenye changamoto, lakini wewe ambaye unasikia huko nyumbani, kama una changamoto yoyote ile ya shida yoyote ile, aidha ni ugonjwa au kuna jambo linakusumbua, usisite kuja kuweza kuona watumishi wa Mungu mahali hapa. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, atakuhudumia na atakuponya. Basi naomba makutano tufumbe macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. E Bwana wa majeshi, asante kwa neema yako. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya jioni ya leo ambao tumepata nafasi ya kuweza kufanya kazi yako mahali hapa katika shamba lako hapa Kanondo. Asante Mtakatifu Bwana uketie mahali pa juu, kwa maana neema yako na nguvu zako ni nyingi. Kwa neema yako na wokovu wako Bwana tunakombolewa wala hatupotei, bali kwa nguvu zako na kwa neema yako Bwana maisha tunapata toba, msamaha na ondoleo la dhambi. Kwa neema yako Bwana majeshi tunapata upatanisho nawe Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kusanyiko lako, na kushukuru Bwana kwa ajili ya utumishi wako wote ambao tumeenda nao tangu mwanzo hadi mwisho. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kila roho ya Kanondo ambayo imesikia injili yako katika jina la Yesu Kristo. Injili hii Bwana majeshi ikafanyike kwa ukumbusho siku ile Bwana majeshi, ikakumbusho dhidi ya watu hawa ya kwamba wamekwisha kusikia injili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba neema yako na nguvu zako Jehova Shama zikaende kusimama kwa kila mmoja. Naomba neema yako Bwana ikasimame. Naomba gusa Jehova Shama roho za watu, kila roho zote za udini ndani yao, kila roho zote ambazo zinapinga wokovu ndani yao.
Nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Bali Yehova Shama, tunalika nguvu zako, tunalika uweza mahali hapa, tunalika nguvu zako basi ziende kusimama na kuonekana katika siku zote ambazo zimebaki, maana leo ni siku ya kwanza. Naita nguvu zako Bwana katika siku zote sita ambazo zimebaki. Bwana, neema yako ikashuke, Bwana uweza wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo ya hai. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo ya hai, amen. Mungu awabariki.